Habari, karibuni darasani. Leo tutakwenda kusuka Yebo Fasta kama hii ambayo nitakwenda kukuonyesha hapa. Mwanzo kabisa utaanza kwa kukata mstari kama huu ambao unaona. Make sure mstari wako umenyooka vizuri and then tutaanza kusuka upande wa mbeleni tu. Utaanza kusuka na rasta kidogo sana. Okay? Hii Yebo Yebo sijui tuite vipi. Wengine wanaita Yebo Fasta, wengine Yebo Yebo, vyovyote tu. Kwa utaangalia wewe. Kwa utaongeza rasta and then utasuka. Umeona? Utasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Umeona? Utaongeza tena rasta. Lakini sasa utaongeza tena rasta and then utasuka. Kwa hiyo kadri unavyoongeza rasta utaangalia na unene nywele ambao wewe unahitaji. Kama unataka nywele yako ionekane nyembamba, ina maana rasta utaweka tu ni kidogo. Kwa hiyo kama unataka nywele yako ionekane ni kubwa kubwa kiasi, utaongeza. Pale ambapo utahisi umetoshea, hautaongeza tena, utaendelea kusuka tu kawaida. Naomba nikwambie kwamba huyu anayesuka hapa ni mwanafunzi wetu, na kama unavyoona yuko darasani. Alikuja hajui kabisa, lakini sasa umeona anasuka nywele ambayo ni nzuri, nywele ya kuridhisha, na huyu hata hajamaliza darasa. Ndio kwanza ni katika wale wanafunzi ambao wanaingia katika mwezi wa pili, as you can see. Hebu jiulize, baada ya miezi 3 tutakuwa katika hali gani? Jamani, tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha. Yes, leo nimeona nikuonyeshe mwanafunzi wetu anaposuka vizuri. Huyu ni mmoja wapo, nitakwenda kuwaonyesha wanafunzi wengi zaidi. Kwa wewe ambaye unatamani kuja kusoma, njoo tukufundishe. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kupamba maharusi, tunafundisha kozi nzima ya saluni kwa shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4. Na ukisoma kwetu kozi nzima ya saluni, cheti unapata. Kumbuka chuo chetu kimesajiliwa, mafunzo tunayotoa ni ya uhakika na tuna walimu waliobobea katika tasnia hii ya urembo. Karibuni sana, chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta Azania. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, hosteli zipo na mafunzo tunayotoa ni ya uhakika kwa 100%. Umeona mwanafunzi alivyosuka nywele nzuri. Okay, sawa bwana. Nitakwenda kurudia nywele nyingine kwa wale ambao mtakuwa pale mwanzoni hamkunielewa. Tutaenda tu kuanza kukata mstari wetu vizuri. Sorry, tutakata mstari kama hivi. Jitahidi mstari wako umenyoka. Anza na nywele kidogo kama hivi. Utasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Inabidi uwe makini. Kwa hiyo kama unataka ncha ndefu ina maana utatembea kidogo. Kama unataka ncha ambayo ni ya kawaida utaongeza rasta tena utasuka. Lakini rasta, ongeza rasta kidogo kidogo. Umeona kama hivi. Kwa hiyo unaongeza tena unasuka. Kwa sasa utaangalia na interval ambao unaitaka, yani umbali ambao utakuwa unataka upande wa mbele. Kama unataka ncha yako ionekane, ina maana utaongeza rasta mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kisha utatembea kidogo. Yani utaendelea kuisuka nywele yako. Umeona? Kwa hiyo ukisogea tena unaweza ukaongeza rasta kama hivi. Make sure unaibana nywele yako vizuri and then unasuka. Mara ya kwanza unaichukua nywele yako kwanza and then unachukua nywele ya pili ambayo utakuwa umeiongeza. Na make sure nywele zako zinakuwa zimegawanyika mara tatu. Umeona, utasuka tena mara ya kwanza and then utasuka mara ya pili. Kwa hiyo inategemea, unaweza tena ukaongeza rasta kama hivi, ukasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Hivyo kama umetoshea na unene ambao unauhitaji, unaweza sasa ukaendelea tu kusuka kawaida bila kuongeza rasta. Kama unahisi bado nywele yako bado nyembamba, unaweza kuongeza rasta mpaka pale ambapo utahisi ni sawa. Baada ya hapo utamalizia tu kwa kuisuka. Jamani, hii nywele amesuka mwanafunzi. Mwanafunzi wetu alikuja hajui. Kwa wale ambao mnatamani kujifunza, labda mnaogopa, oh mimi sijui kusuka, mtanipokea. Sisi tunapokea hata kama haujui kabisa. Mafunzo yetu tunayotoa ni ya uhakika na watu wengi sana wamekuwa wakinufaika na mafundisho yetu. Karibuni sana. Mimi mara nyingi naambia jiulize tu, unasoma mtandaoni na unaelewa. Je, ukija live itakuwaje? Kwa karibuni mje mtumie fursa hii ya urembo. Urembo ni fursa, urembo ni ajira. Mafunzo tunayotoa ni ya uhakika. So, nitakwenda sasa kumalizia hii nywele ambayo itakuwa ni ya mwisho hapa. Nitakwenda kumalizia nywele hii kisha nitakwenda kuonyesha ile ambayo itakuwa ni final look kwa siku hii ya leo. Kwa wewe ambaye labda unafanya mazoezi Na unatamani kuleta feedback, unaweza ukatuma SMS kupitia katika namba ambayo unaiona hapo kwenye screen. And this is our final look. Umeona mteja wetu alivyopendeza, mwanafunzi amependeza sana. Nywele kasuka mwanafunzi wetu, niseme asante na karibu ujifunze nasi. Karibu sana.